Mpenzi mtazamaji, na sasa tuelekee katika kaunti ya Kisumu ambapo wakazi wa kaunti hii ya Kisumu wamerai serikali kutangaza siku ya uzinduzi rasmi wa bandari katika eneo hilo ili kutoa nafasi za ajira kwa vijana. Na sasa tunajumuika naye Laura Otieno. Laura, kama unanipata, mradi huu umepokelewa vipi na hii ngoja ngoja inaendelea kuumiza matumbo ama tuwe na subra?
Naam, kweli ni jambo ambalo lilifanya wakazi wa Kisumu wakashikwa na mshike mshike, manake kwa miezi 5 sasa wanasubiri kuzinduliwa rasmi kwa bandari ya Kisumu, ambapo kulikuwa kumetolewa ahadi kwamba zaidi ya nafasi 100,000 za ajira zitatolewa kwa vijana kina mama ambao haswa waliathirika na bomoa bomoa iliyoshuhudiwa katika kaunti hii ili kutoa nafasi kwa ujenzi wa bandari ya Kisumu. Lakini mwisho tukiona kama wakati ambapo kulikuwa na hali yoyote katika bandari hiyo ilikuwa mwezi wa Disemba mwaka uliopita, ambapo kulikuwa na mafuta ambayo ilisafirishwa hadi bandari ya Port Bell iliyoko nchi ya Uganda. Lakini kufikia hapo hakuna lolote ambalo linazungumziwa. Na mwezi uliopita waziri wa uchukuzi James Macharia alikuwa katika kaunti ya Kisumu na aliashiria kwamba ujenzi wa bandari hiyo imefikia asilimia 98. Hivyo basi walikuwa wanasubiri maneno madogo tu na bandari yenyewe izinduliwe kabla ya mwisho wa mwezi wa Februari, lakini imebakia siku 4 peke yake, hakuna lolote ambalo linazungumziwa na ni hali ambayo imezua tumbo joto kwa miongoni mwa wanabiashara. Tuzungumze na wakazi, walisema kwamba bandari itafunguliwa, mpatiwe nafasi za ajira kama wakazi, mpaka sasa haijafunguliwa. Lawama yenu ni gani haswa kwa serikali?
Ya kwanza vile tulisikia hiyo mambo kwamba nini hii bandari yetu itatufungulia, wametufungulia, tulifurahia sana. Hata vile liona biashara yetu iliharibiwa hapa, tulikuwa na furaha, hatukuweza kuenda kwa maandamano yetu. Kwa sababu gani? Tulikuwa najua kazi itakuwa hapa. Lakini baadaye tukaona yenyewe imeanza, tukakuwa na furaha kama watu wakazi wa Kisumu. Lakini sasa mpaka hata juzi ikasemekana kwamba tunafunguliwa, tuanze kuchapa kazi. Lakini sasa kufikia hapo tukaona kila kitu imeenda chini. Lakini kuna ugonjwa mmoja hii Kenya yetu tuko naye, na naona hiyo kitu ndio imekuwa kama rais president anaweza tangaza ikuwe janga la taifa, ingekuwa bora sana. Hii ufisadi, yani hata sasa hivi huwezi tangaza hata ukimwi, hata hii coronavirus, hiyo kitu, yani hiyo ufisadi imeshinda. Sasa kama hata hii pesa yenye nisikia kuna president wa German alikuja kutolea tuue zige, kama hiyo ingetusaidia tuue hii ufisadi, haki ya Mungu hii Kenya yetu ingeendelea mbele. Kwa sababu gani? Ukiona hata hii bahari imesimama, sio kwamba pesa haijatolewa, but pesa iko, lakini sasa kuna wale vitu kama hii ikitokelezea, anaingiza pesa kwa mfuko. Sasa hii ndogo ni kupambaza sasa akili, na sisi tunaumia kama watu wa Kisumu. So Mr. President, tuangalie, tuangalie sana.
Shukran sana. Karibu katika Sema na Citizen. Anza na jina na mwenyewe walisema kwamba nafasi za ajira zitatolewa. Miezi 5 imeisha, hakuna lolote. Kwa mtazamo wako unaona kama huko kuchelewa kwa kufunguliwa kwa bandari ya Kisumu imeathiri vipi wakazi haswa?
Kwa jina naitwa Peter Ochieng Owino. Mimi mkaji wa hapa Kisumu, naishi kule Nyalenda Reserve. Kutofungua port ni kitu moja ambaye tayari imesababisha madhara kubwa sana kwa wakazi wa Kisumu. Kwanza uchumi ya Kisumu imerudi chini sana. Mkijaribu kuangalia vile Kisumu yenyewe iko, hata siku hizi biashara ni kama zinazidi kukufa. Zile sehemu ambayo biashara zilikuwa zinafanywa kama kule kwa Kamba huko, zote zilikuwa zimebomolewa kwa sababu ya hii kazi ya poti hii. Ukijaribu kuangalia sehemu kama Luangni Hotel ambayo biashara zilikuwa zinaadhiri sana, saizi mambo imerudi chini, hakuna vitu ambayo zinaendelea mbele huko. Sehemu nyingi zilibomolewa ili mambo ya port iwe expanded, and up to date hakuna chochote ambaye saizi imefanywa. Kukuja kwa president, tulisikia president atakuja, Raila atakuja, tulisikia kuna presidents wengine kutoka tuseme eneo la Afrika kama Somalia, yule president wa Somalia, president wa Tanzania saizi.
wa Burundi walifaa wakuje na president wetu. Mpaka saa hizi hawajakuja, na yenyewe it is retarding the development of Kisumu City. The other thing that I can also say is that, okay, Uhuru, MV Uhuru ambaye ndio meli kubwa ambaye ina ply routes mpaka Burundi, tuseme Uganda, Port Bell, inakuja mpaka nini hapa Kisumu, na kitu ambayo imefaa iende mpaka kule nini Mwanza in Tanzania. Kama hii port hii ingekuwa saizi imeshafunguliwa, saizi tungepata hata wafadhili wengine ambayo wangekuja kujenga vessels hapa hivi kama za cargo, ambayo ingejaribu kufanya nini tena kuleta mambo ya employment within the Kisumu people. Hii cargo sana sana inakuwa na a lot of employment kwa sababu kuna wale ambayo wanabeba mzigo, kuna wale ambayo wanaendesha hizo meli zikisafiri zienda mpaka huko. Na hii ya oil, hii ikiwekwa kama inakuwa ya oil vile jet ilishatengenezwa hapa hivi ambayo imecost serikali kitu kama almost 3.5 billion shillings. Ha? 3.5 billion shillings. Sasa ni Uhuru inabeba na cruise ambayo wako ndani wanasafiri wakienda mpaka Tanzania na wanarudi. Ingawaje employment nyingine walikuwa wameweka ya watu wengine watano, but the employment ambayo ilikuwa katika wale ambayo walikuwa wanafanya kazi biashara huko, tuseme Luangni Hotel, Wakamba, hata hapa karibu na hii market, hii market ambayo karibu na university hii ilikuwa imeemploy watu wengi sana.
Naam. Wameathirika sana. Sawa sawa, basi ni jambo ambalo serikali pengine tuombe kwamba itazingatia. Na bandari ya Kisumu kwa sasa iko na uwezo wa kushikilia mizigo ya 32,000, lakini kulingana na mipango ya shirika la bandari nchini KPA ni kwamba ujenzi wenyewe ulikuwa unafaa kuimarisha bandari yenyewe hadi ifikie uwezo wa kushikilia mizigo ya hadi tani 900,000. Kwa hivyo ni jambo ambalo tutazidi kuvalia njuga na kuona ni lini ambapo bandari yenyewe itazinduliwa na ni vipi ambavyo wakazi wa Kisumu watafaidika na kufunguliwa rasmi kwa bandari hiyo.